Joshua, nikukute hapo Lampard Electronics Kariakoo, jengo la Msimbazi, hao wanaouza vifaa vya electronics. Sawa. Kwanza hongera kwa kufanya kazi nzuri na kwa weledi na kwa wakati.
Asante sana bosi. Unajua mimi ni mtu wa kazi.
Tulikubaliana 50,000?
Ndio bosi.
Sawa.
Mwanangu Da King wewe fadhiliki.
Wewe unabweka au unaongea?
Mi brother naongea.
Kama unaongea ongea kwa utaratibu, kama unabweka toka.
Brother, mimi naongea kwa sababu huyu mimi namdai hela yangu.
Nisikilize, kama huwezi kuongea kwa utaratibu toka kwenye eneo langu. Kama unataka nikusikilize ongea kwa utaratibu. Haya, shida yako nini?
Shida ni kwamba huyu jamaa mimi alikuja kuniazima pesa yangu.
Subiri, ni kweli alikukopesha?
Nilimkopa bosi.
Ulimkopesha shilingi ngapi?
50,000.
Ehe.
Akaniambia ndani ya akipokea tu mshahara ananipa hela yangu, lakini nashangaa mpaka sasa hivi hataki kunipa hela yangu.
Wewe sijakwambia ubweke, nimekwambia elezea. Ehe. Akakwambia?
Akipokea mshahara ananipa hela yangu.
Ni kweli ulimwambia hivyo?
Ila bado sijapokea.
Ni kweli ulimwambia ukipokea utamlipa?
Ndio bosi.
Sawa. Shilingi ngapi unamdai?
50,000.
Ni kweli ni 50,000?
Ndio bosi.
Tulisema ukipokea mshahara utampa? Haya, hiyo.
Asante.
Kwa umemalizana. Sitaki kelele. Sasa nisikilize. Hongera sana kwa kazi uliyofanya. Sawa? Tumemalizana. Joshua. Mwambie Lampard nataka nchi 45, nchi 65 mimi sina nyumba na kajumba. Sawa.